Ndoa yenu itakuwa
Nisiwe muongo, tarehe hatujapanga, tarehe bado, lakini unajua mimi Mkatoliki, mwenzangu Mkatoliki, mimi Mgogo, mwenzangu Mkikuyu. Kwa hiyo kuna taratibu hapo za kimila, kuna taratibu za kikanisa, umeona, taratibu za kifamilia, kuna taratibu za kimipango, umeona. So hivyo vitu vyote viko kwenye line, vinafanyiwa kazi, lakini panapo majaliwa vitu vitakuwa na watu wenye nia nzuri na sisi waendelee kutuombea, kwa sababu unajua kuna mambo mengi duniani. Shetani pia naye akae mbali, watu wenye hila wakae mbali, umeona. So lakini sisi tunaamini mambo yataenda vizuri.
Hapa kipindi cha katikati zilikuja story kwamba mmeachana, mmemwagana wewe na Anerlisa. Hilo unaliongeleaje?
Okay, ile story ilianzia kwenye, unajua mimi nilitoka Instagram kama siku 4 hivi, umeona, nilizima account yangu.
Mm. Mm.
Umeona, na nilizima kwa sababu nilikuwa nataka time na familia nini. Unajua kuna muda mwingine unataka tu upate muda wako, yani sio wa Ben Pol, muda wako mwenyewe na mama yako, msikize muziki, muongee mambo ya familia nini. Yani unajua vile vitu, yale maisha ya kawaida kabisa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimezima mtandao, nimetoka Instagram. Sasa unajua ukizima account, deactivate account, watu waliokufollow wanakuwa hauonekani pale kwenye watu waliokufollow, kwenye walivyokufollow yani hauonekani.
Mm.
Ona mwenzangu account yake amefollow kama watu watatu tu na mimi nikiwemo. Sasa wapekuzi ambao wana muda walivyoangalia pale wakaona, Ben Pol account yake haipo.
Mm.
Wakaangalia kwake wakakuta hata mpenzi wake kama unfollow. Kumbe ile account ilikuwa imenani. Kwa hiyo wakaanza, kama unfollow, kama unfollow, watakuwa na ugomvi, watakuwa na ugomvi, wamegombana.
Eh.
Nikwambia stories zikatungwa hapo. Kama unfollow, afu yeye kaona aibu, kafuta account yake. Nikawa nakuta story yani hivi ndefu, nasema, I see, mtu katengeneza yani kama kitabu yani anakuelezeeni mpaka sisi mimi na Ana tulikuwa tunacheka, tunaangalia hizo story tunacheka.
Na je, kitu kingine wanataka kujua vipi kuhusu labda mama yako, baba yako, yani wazazi wako kuhusiana na uhusiano wako wewe na Anerlisa, wameupokeaje na anawafahamu? Ashawahi kwenda nyumbani Anerlisa akaonana na wazazi?
Wazazi wangu wameshamuona, wamempokea, familia yangu yote inamjua, familia yao inanijua, umeona, na wamemfurahia kiukweli, wamempokea vizuri, wamemfurahia. Wazazi wangu uzuri ni kwamba hawana shida.
Aha.
Unajua hawana shida, yani wewe unajua unachokifanya sawa. Na yeye pia akikaa nao of course wanaelewana pia.
Wewe na Anerlisa nani mkubwa?
Yeye mkubwa amenizidi mwaka mmoja.
Mwaka mmoja tu
Amenizidi mwaka mmoja.
kweli Beni?
Ni kweli. Mwaka mmoja tu amenizidi.
Ah. Vipi kuhusu kupata mtoto?
Tulipenda sana tupate mtoto ndani ya ndoa. Yaani tunapenda hivyo. Umeona? Kwa sababu pia baraka pia unajua. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio lengo letu tukiwa ndani ya ndoa.
Kwamba mkiwa kwenye ndoa ndio mpate mtoto. Aha. Na kwa sasa hivi maisha yako rasmi yatakuwa yako wapi, Nairobi au hapa Dar?
Maisha yangu yatakuwa Tanzania na Kenya kwa sababu Kenya pale ni soko zuri pia sana kimuziki, umeona. Shughuli zangu ni hapa Tanzania, lakini pia Kenya kuna ni soko zuri la muziki wangu, lakini pia mwenzangu miradi yake na biashara zake nyingi ni pale. Kwa hivyo atakuwa pale muda mwingi, umeona. Kwa hivyo mimi tutakuwa kule, tutakuwa tuna makazi hapa na pale.
Mm.
Umeona? Mimi kwa ajili ya kuzidi kupanua wigo wangu pale kibiashara, na yeye kwa ajili ya kusimamia miradi yake, na Tanzania kwa sababu ni nyumbani, na vile vile pia tunataka kufanya baadhi ya mambo hapa, shughuli za kijamii na nini pamoja.
Mm. Mm. Na kuna kipindi ulivyokuwa uko kimya watu mpaka kwenye fiesta hawajakuona wakasema, ah, hey, Beni kashatekwa tena na Mkenya na mziki kaacha. Una mpango wote wa kuacha kazi yako ya mziki? Labda kwenda kufanya biashara na mke wako huyo mtarajiwa?
Mziki haiwezekani kuacha. Mziki siwezi kuacha kwa sababu ni, yani mziki uko kwenye system yangu, umeona? Alafu naamini kwamba naujua sana.
Mm.
Na haiwezekani kuacha mziki. Yani naweza hata nikaumwa au hata nikafa, Kama sifanyi mziki.
Ikitokea Anerlisa akakwambia acha kuimba, mimi nikupe mtaji ufanye biashara na nini mahela, tena ukafanya biashara nje ya nchi, pengine kati ya wale matajiri ambao tunawasikia duniani na wewe ukawa mmoja wapo, hapo vipi?
Si. Kwanza kwa nini anipe mtaji kwanza? Kwamba mimi sina mtaji.
Yes, ana hela nyingi. Yeye ana hela nyingi zaidi.
Kuacha mziki haiwezekani. Yaani hata kwa shilingi ngapi haiwezekani kuacha mziki. Kwanza mimi sio mtu wa, mimi sio nakupa siri. Mimi sio mtu wa hela nyingi. Yaani mimi hela nyingi kwanza nikipata hela nyingi hivi. Mara zote nilizopataga hela nyingi hivi, nilishaga kupataga tu, yaani kupataga shida. Sababu hela nyingi inaanza kukutuma. Yaani hela nyingi inaanza kukutuma, inabidi utaamka asubuhi watu wako hapa, wanatakiwa labda kitu fulani kilipiwe, utaona hiki utataka kuanza kununua, utabidi uende ukalipe maushuru. Yaani hela inaweza kukupeleka hivi hivi hivi. Mimi nimeridhikaga na hela za kawaida hizi, umeona? Lakini hela nyingi kwa kigezo cha hela nyingi eti niache muziki haiwezekani. Yaani hicho ni kigezo dhaifu. Labda hakiwezi, haina hakina nafasi kabisa.
Ambacho kwako hakina nafasi. Lakini kwa vile unampenda, unajua kwenye mahusiano kuna mambo mengi. Labda anaweza akakwambia tu mimi mpenzi wangu mimi sitaki bwana muziki bwana. Itakuwaje? Akwambie tu mimi sitaki ufanye muziki. Na wewe si unampenda Anerlisa?
Kweli nampenda. Kuacha muziki ni kipengele sana. Sijui itakuwaje. Yaani hapo kusema ukweli hapo jibu lake sina.
Haiwezekani.
Itakuwa yani kwamba itakuwaje? Mpenzi wangu ameniambia acha muziki. Hapo pagumu. Siwezi kukudanganya hata jibu lake kwenye TV nitalikosa.
Eti, eh?
Yaani mpaka nikutane na hiyo situation.
Sawa. Haya bwana, kuona waahidi nini mashabiki wako, wapenzi wako?
Mimi nachoahidi ni kwamba mwaka huu kuna mipango mingi mizuri, mawazo ya kitofauti, mawazo ya kuishi, umeona, na kazi nzuri of course. Kwa hiyo watu waendelee kunifuatilia, sitoangusha. Mziki mzuri unakuja, idea nzuri zinakuja.
Sasa hivi kitu kimetoka ndo Ebeneza.
Ebeneza.
Ndo habari ya mjini.
Ndio habari ya mjini Ebeneza.
Basi sawa.
Nashukuru sana Dagi.